Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa mashekhe wa kata zetu zote za wilaya ya Ubungo, Waheshimiwa wenye viti na makatibu, Waheshimiwa Juvikiba na Juwakita kwa ngazi zote, Waheshimiwa viongozi wetu wa chama na serikali, Waheshimiwa walimu wa madrasa, madarisi zote hapa, pamoja na wanafunzi wote, pamoja na wageni waalikwa wote mliohudhuria kwenye hadhara hii. Niseme kwa ufupi kwamba itifaki imezingatiwa. Nisome risala. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, karibuni sana katika hadhara hii katika wilaya yetu ya Ubungo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni hadhara ya sita 2016. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufanya hili kiwa salama, tuna nguvu na afya njema kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wilaya ya Ubungo chini ya usimamizi na ulezi bora kwa shekhe wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Salim Kidebe, sambamba na mwenyekiti wa halmashauri kuu ya wilaya ya Ubungo BAKWATA Mzee Juma Hussein Waisondo, sambamba na katibu wetu mwelevu mweledi mtanashati kijana makini Sheikh Yasin Saidi Masenga Ruhoya Behobeho Mgaranyago, sambamba na baraza la mashekhe na mashekhe zetu wote wa kata zote 14 za wilaya ya Ubungo na ofisi zetu zote za kata, tupo vyema sisi katika mashirikiano kwa viongozi wetu sambamba na viongozi wetu wa chama na serikali, na tupo nao kwa kila hatua viongozi wa chama na serikali. Ndugu mgeni rasmi, Mtume Muhammad, kwa mafanikio ya kiimani lakini pia na kijamii kwa ujumla. Na hadhara hizi tunapozifanya tunalenga jambo la kimaendeleo katika jamii ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Allah ametujalia hilo. Ikumbuke ya Ubungo pewa barua tu bila ya ziada ya chochote, kwa kuwa ilikuwa ni wilaya mpya iliyogawanywa kutoka kwenye wilaya ya Kinondoni, lakini ndio wilaya ya kwanza kuasisi maulidi ya wilaya ndani ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, na wengine ndio wakaiga kutoka kwetu kulifanya hili. Ndugu mgeni rasmi, Matayo, jambo la kwanza kwa mwaka wa kwanza tulipoifanya hadhara hii ya wilaya ya Ubungo, ndipo tulizalisha wazo ya heka moja katikati ya mji ndani ya wilaya ya Ubungo katika kata ya Goba. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka wa pili tukapata wazo na kuasisi ujenzi wa msikiti katika eneo hilo, na alhamdulillah kuanza ujenzi wa msikiti huo. Mwaka wa tatu tuliamua kupigania kukamilisha ujenzi huo Pamoja na kujenga ofisi za baraza wilaya, na alhamdulillah ujenzi huo wote umefanikiwa, na sasa tuna msikiti wenye jina la Masjidi Abubakar bin Zubeiri Mufti Tanzania, na pia hapo hapo tunayo madrasa ya Darul Maarif yenye wanafunzi 30 wa dei na ofisi za baraza wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka wa 4 wa hadhara yetu kama hii tukazalisha wazo la kujenga jengo jingine la kijamii katika eneo letu hilo na kufuatilia ndani ya mwaka huo tujenge jengo la nini kupitia wataalamu wetu wa ndani ya wilaya na kupata maamuzi ya kujenga jengo la zahanati ya Kiislamu ya wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka wa 5 tulizindua rasmi ujenzi wetu huo wa zahanati ya wilaya ya Ubungo na tulishirikiana vyema na viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa mwenyekiti aliyestaafu wa CCM wilaya ya Ubungo Mzee Mgonja na ofisi yake, tulishirikiana nao vyema sana kwa hali na mali kwa kila hatua. Pia waheshimiwa wabunge wetu nao vyema sana, waheshimiwa wakuu wa wilaya yetu ya Ubungo waliopita wametuachia alama na kumbukumbu daima, na tukachukua na ofisi yake na ramani ya jengo hilo pia kutoka manispaa, na alhamdulillah tumefanikiwa kuanza ujenzi huo na jengo la vyumba 14 mkanda wa chini, kwa maana baada ya kumaliza foundation hapo kuna mkanda tumeufunga. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu wa 6 kupitia hadhara yetu hii ya wilaya na umma wa Kiislamu kwa ujumla wake, ili waliangalie na kila atakayeguswa na hili insha Allahu Taala, basi tunamuomba aelekeze nguvu zake. Mwenyezi Mungu atujalie kwa hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya ya Ubungo kwa kabisa na furaha kubwa tulionayo kutoka mioyoni mwetu, kwanza kabisa tunampongeza na kumshukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri Penzi Samia Suluhu Hassan kwa weledi wake kwa kutupatia viongozi madhubuti na makini ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, haswa kwa kutuletea wakuu wa wilaya ambao kila anayekujesha mfumo uliokuwa sawa kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika wilaya yetu ya Ubungo. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutusimamia na kutufanyia hili. Mheshimiwa mgeni, kwa mapenzi ya dhati kabisa kwa kuwa nasi katika usiku huu kwa maulidi haya ya kumwadhimisha na kumtaja na kumshereheka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwani sisi wilaya ya Ubungo tukwambie wazi tu kwamba sisi bwana tunajitambua kivitendo na kauli ya mufti wetu wa Tanzania ambua tumebadilika na tunaendelea kubadilika, tumeacha mazoea na tunaendelea kuacha mazoea. Tukushukuru kwa kujumuika na wageni waalikwa wote waliohudhuria katika hadhara hii. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wacha Mungu, tufikie malengo ya kupata pepo ya Allah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni neno fupi hilo na risala fupi. Naam, na hivi sasa
Unaangalia Al Kheri Online TV.